Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee anapatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, tunamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu inshallah, kutokana na hali yake inshallah. Ndugu zangu, leo nimekuja kuwapa roho kitu inapenda. Hii ni njia ya kuita viumbe weusi, hii ni njia ya kuita viumbe wa asili wa pesa, kiumbe mweusi ima kiumbe wa asili wa pesa, pia kuita jini mweusi wa pesa. Viumbe wako wengi sana wa pesa ndugu zangu, isipokuwa ni njia, utaratibu na elimu tu inshallah. Sasa ukitaka kuita kiumbe huyu mweusi, kwanza andaa chumba kiwe cheusi, kipambe chumba chote kiwe cheusi, kwa maana tumia kaniki nyeusi tupu kupamba chumba hicho au sehemu hiyo. Kisha andaa vitambaa vyeusi vya kuvaa wewe mlengwa, kama una mwalimu na avae naye vitambaa vyeusi. Andaa mishumaa myeusi mitano. Andaa udi nyingi nyeusi. Andaa nsimbi nyingi. Andaa ungo mkubwa. Andaa vitambaa viwili vya kufungia ungo huo. Ukishamaliza hapo, tengeneza kama mimi nilivyotengeneza hapa. Mkishamaliza, wewe tabibu muandae mgonjwa wako kwa kumpa dawa ya mizimu ama ya majini, ili jini huyo akija wakati mnamuita asimletee madhara. Hii ni njia ya jini huyu mweusi, anakuja papo kwa papo na anakupa kama nilivyoweka hivi, ndivyo atakavyokujia kwa mazingira haya. Bimaana kama umeweka kwa njia nyeusi kama hii, atakuja kwa njia nyeusi na atakuja kwa mandhari hiyo hiyo mliotengeneza humo ndani mwenu. Baada ya kutengeneza hapa, kuna maneno sasa ya kutamka kumuita kiumbe huyu, ima jini huyu, ima mzimu huyu ambaye mnakusudia aje, kwa minajili aje awapeni mahitaji yenu mnayoyahitaji, kama ni pesa, kama ni pawa, kama ni nguvu, kama ni pete, kama ni ulinzi, kama ni kinga, kama ni mapenzi, kwa njia yoyote kiumbe huyu mweusi unamtumia, isipokuwa unamuita kwa mazingira kama haya niliyokueleza. Kitaalamu viumbe hawa wanaishi kwenye sayari nyeusi, na sayari hii huwa inatengenezwa kwa mandhari nyeusi ili viumbe hawa waje sehemu husika, na wanakuja kielimu, kwani kuna maneno sasa ya kutamka baada ya hapa. Maana mlengo atakaa nyuma, mwingine mwalimu atakaa mbele, wote mnakuwa mmevaa mavazi hayo. Baada ya hapo mnaweka mkuki mweusi mbele, mwalimu anashika ule mkuki, wewe unaye shida unashika na wewe ule mkuki. Kama ni wewe mwenyewe unashika tu ule mkuki kwa mbele, unaweka katikati ya mshumaa wa katikati. Kuna maneno hapo unayatamka ya kumwita huyo kiumbe, unayatamka mara saba mara saba mara saba mara saba saba tatu. Inshallah maneno hayo nitawapeni kwa sababu ni ya faragha kidogo, sio maneno ya kuweka hadharani. Siwekagi mambo yangu hadharani kwa sababu ni mambo ya kitaalamu, nawapa watu vitu ambavyo vina faida, kupata faida. Sasa sio vizuri kuweka vitu hivi hadharani. Inshallah ni njia sahihi mujarabu, kiumbe huyu anakuja, isipokuwa kazi hii ifanye usiku. Inshallah ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Tahadhari tu kwamba wakati unataka kufanya kazi hii uwe salama, uwe safi, uwe huna mikosi, uwe huna mashetani mabaya, kwani ukiwa nayo hayo yanaweza yakasababisha usifanikiwe, ima kiumbe huyu asije. Ni kiumbe mwenye nguvu sana, ni kiumbe mtanashati sana, ni kiumbe ambaye ana uwezo wa kufanya chochote utakachomwamuru akufanyie, isipokuwa tu utekeleze yale ambayo mtakayokuwa mmekubaliana. Kwani baada ya kuja kiumbe huyu mweusi lazima afanye jinsi wewe ufanye jinsi yeye atakavyokuwa ametaka, na wewe muamuru afanye utakachotaka yeye ndo akifanye, bi maana wewe ndo muamuru yeye. Sasa mtakubaliana inshallah, na utakachotaka atakupatia papo kwa papo inshallah. Huyu ni kiumbe mweusi. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Nitafute namba hiyo WhatsApp inshallah nikupe maneno hayo ya kumuita kiumbe huyu mweusi.